Bana, tuko na Bumbuli Boy hapa, EP imeshatambulishwa na imetambulishwa nyumbani kabisa Bumbuli huko.
Yeah.
My brother, mambo vipi?
Bumbuli. Yeah. E Bwana Mungu mwema sana, namshukuru Mwenyezi Mungu si haba. Nashukuru wa Tanzania na wote ambao wananisupport.
Okay.
Yeah.
Kwa nini Bumbuli Boy, lakini pia kwa nini imetambulishwa nyumbani?
Okay. E bwana, cha kwanza Bumbuli Boy, watu wanaweza kusema nafanya hivyo kaja nyumbani kwetu. Hapana, Bumbuli Boy ni sehemu ambayo nimekulia, nimesoma, kila kitu changu kiliendelea hapo. Lakini aim kubwa kuita EP yangu Bumbuli Boy ni kwa ajili ya kuonyesha vijana wengine kwamba kila kitu kinawezekana. Yaani leo hii ukienda kwenye EP yangu ukasearch, kwa nini amejiita Bumbuli Boy? Utagundua ndio nilipotokea. Na ukiangalia hapo nilipotokea kaka, mwenyewe utajua kwamba jamaa kweli kapambana. Kwa hiyo maana kuita Bumbuli Boy ni kuonyesha nilipotoka, lakini pia ni kuonyesha vijana kwamba kila kitu kinawezekana.
Okay.
Yeah.
Track zipo sita mule ndani, lakini pia naweza nikasema tumechop kidogo international, kuna Khaligraph Jonas na ni Jonas, yes, nadhani.
Yeah man. Yeah. Jones.
Yes, Jones.
Yeah.
Why Jones? Lakini pia kwa nini tumekaa Kenya na si nchi nyinginezo?
Okay. Hii ni East Africa, sisi ni nchi moja. Khaligraph Jones pia ni mtu ambaye namkubali sana. Yaani ukitaja marapa wangu bora East Africa, jamaa anaweza kuwa namba moja. Kwa hiyo ni mtu ambaye namkubali sana, na nakubali na rapa wa kibongo na wakubali mno pia, lakini yeye ni favorite wangu. So nilikuwa na ndoto tangu naanza muziki wangu kufanya naye kazi. So kwenye hii Bumbuli Boy ni project ambayo mimi mwenyewe binafsi naona kabisa nenda kukamilisha ndoto kubwa kwenye maisha yangu. So moja ya ndoto pia ilikuwa ni kufanya kazi na Khaligraph Jones, nikaona ikiwepo hiyo ndoto pia na yenyewe ndani tutakuwa tumetimiza ndoto nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Kusa hapo hapo kwa Khaligraph, tunakumbuka 2023 mulifanya mkwaju unaitwa Asante, na kuna story ambazo nilisikia kwenye ule mkwaju ulikuwa ni wa kwako, japokuwa yeye mwenyewe ndo akauchukua na vitu kama hizo. Ni kweli ama story tu za mitaani?
Eh bana, ule mkwaju kweli ulikuwa ni wa kwangu na ilibidi nimshirikishe yeye, lakini akaupenda mkwaju kuliko nilivyoupenda mimi, na mimi nikaona kwa sababu ni moja ndoto yangu kufanya kazi na huyu, afu yeye anataka nyimbo yangu tena iwe ya kwake, ni kitu kikubwa pia. Naweza nikafanya kingine kikubwa na nikalifanya feelings, nikamtumia tena akapenda, na uwezi amini, Asante ni moja ya ngoma kubwa sana kwenye ngoma zake. Yeah.
Ulipata malipo yote kutoka kwa Khaligraph baada ya kumpa hiyo ngoma?
Hapana, hapana, na sikuhitaji malipo yoyote. Nilikuwa nafanya for peace, nilikuwa nafanya kwa ajili ya Khaligraph Jones, na kama yeye alivyofanya kwangu, hajataka malipo yoyote. Kwa hiyo tumefanyiana. Yeah man.
Hivi zile vuta ni kuvuta za Watanzania kwamba wakawa wanampiga majungu kipindi fulani hivi, bwana anatuzingua sijui na hivyo tu kama hivyo, bwana huyu sisi tunampa rosary tu. Unaweza kuongea kitu gani hasa baina
Mimi napenda vile vitu, ile ndio maana hip hop. Hip hop na ilichangamka kweli, zitoka diss track kibao na zilikuwa zinaenda vinafanya poa, na ukumbuke zile diss track zilikuwa zinaingizia watu hela pia. Kwa hiyo ndio maana kuchangamsha game. Yaani hiyo ndio moja ya ushindi. Yaani hip hop ni kama boxing. Lazima majigambo mengi nini na nini. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, mimi nilipenda ile. Yeah.
kusema East Africa unamkubali Khaligraph Jones ndio rapa wako namba moja unayemkubali, wakati tunajua umetoka Tanzania kwamba hakuna kabisa hapa Tanzania rapa ambaye anafanya vizuri?
Okay, nikisema namba moja simaanishi kwamba wengine wote ni wabaya. Hapana, ukiniwekea Khaligraph na rapa wa sasa hivi wengi wanaofanya vizuri wamekuja juzi juzi tu hapa katikati. Khaligraph ni mkongwe. Kwa hiyo nilianza kumfuatilia kabla hata wengine huko sijawaona. That's why nimesema ni mmoja wa rapa wangu bora na ni namba moja naweza nikasema. Lakini Bongo kuna marapa wakali sana. Wakali sana, that's why na approach kiasi kufanya nao kazi. Kuna mwanangu Lunya, kuna Moni Centrozone, kuna baba yao Country Wizzy. Ni watu ambao ni wakubwa kwa sekta yao, lakini mtu hakatazwi kusema anachokiona.
Ni vigezo gani ambavyo vinakufanya Khaligraph anakuwa namba moja rapa wako ambaye unampenda?
Flows, uandishi, lakini pia unamuona mwana anaenda sana viral, ya international, anapambana sana. Kitu ambacho natamani hata kukiona kwa rapa wetu pia, umeelewa? Lakini muziki si muziki tu, mafanikio ndio kitu ambacho kinaonyesha kwamba wewe ni nani. Unaona lile holi lake analokaa. Unaona ile mindinga anaendesha. Mimi naendaga Kenya mara kibao, namuona lifestyle yake, anavyoishi na watu peaceful na nini. Hii ndio maana hip hop.
Watu wanajiuliza Khaligraph ni mziki tu ndio ambao unampa pesa zile au kuna biashara za tofauti? Maana ana jumba kali.
Kwa sababu nyingine hatuzijui, sisi tutasema ni mziki kwa sababu mimi nimemjua Khaligraph Jones kupitia mziki. Wewe mwenyewe umemjua kupitia mziki. Ana deals kibao, jamaa anafanya na mashirika kibao, na shows ma Nigeria mawapi amefanya. Kwa hiyo mziki una hela nyingi sana. Kwa hiyo inawezekana ni mwana alivyo manage tu pesa yake, akaona mimi kitu cha furaha yangu ni mjengo, akawekeza pale, lakini he deserve.
Wasanii wa rap hapa Bongo nahisi wanafeli sehemu gani? Wengine tunaona wanatokea mbele huko wanatupa maneno, lakini hatuoni wakifikia level zile, na tunaona kabisa mziki wa hip hop kitanzania bado una struggle.
Ya mtata. Yaani kwa nini kwani level gani unaziongelea?
Wewe unaona wasanii wa Bongo wanafanya show, I mean wa rap wanafanya show kama za Khaligraph nchi za nje huko?
Sasa umeanza kumuona kama jamaa namba moja pia. Kwa hiyo nahisi ni wakati, lakini pia kuna vitu ametangulia kwa sababu yeye ameanza hata kabla kina Lunya kina nani. Kwa hiyo I think Kina Lunya pia ataenda kusimona anaandia kwenye mahenes manini. Kwa hiyo ipo siku tutafikia huko, ni wakati wa Mwenyezi Mungu tu.
Sawa tu.
Yeah.
Okay, Mama Nono yuko very supportive kwenye muziki wako, umeenda naye Bumbuli, umeintroduce ngoma na vitu kama hivyo.
Yeah. Very very.
Ningependa nifahamu ngoma gani pendwa kwenye EP yako?
Yeye anaipenda. Okay, kwanza sikwenda naye Bumbuli, yani ni surprise tu. Mimi siku ya shughuli tu usiku na mwana Mama Nono kafika. Kwa hiyo namshukuru kwanza sana kwa sababu wanasema huwezi kufanya chochote ndugu yangu kama amani ya kichwa haiko vizuri ama una matatizo, hata kitu kifuata inaonekana kama chizi tu. Kwa hiyo Mama Nono ananisupport sana. Nyimbo yake pendwa bana ni inaitwa Umekonda, nimemshikisha Yami.
Okay.
Anaipenda hiyo. Hiyo ndio nyimbo yake.
Mmewachamba sana maex mule ndani.
Yaani humo tumewatandikia mbali shenzi zao.
Maex wako na wakwake mmewachapa.
Tumewachani humu mzee baba tumewasema.
Okay. Wamekondeana.
Wamekondeana.
Okay. Wakati unaandika ile nyimbo ulikuwa unaangalia maex alafu unajua hapa niandike nini?
Sasa uzuri mimi nina maex wengi sana. Na maex wengi. Lakini pia aim ya kuandika ile ngoma bwana, niwaambie tu wa Tanzania, sio kwamba eti ni kwa ajili yangu mimi na Mama Nono sijui na nani, a ile ni ngoma ya watu wa Tanzania na watu wengine wote ambao wanapenda burudani ya muziki. So nimefanya pombe mle ndani, kuna sijui nini, niko na hebu nibadilishe idea kidogo. Kila siku mimi napenda tu jamani, kila siku mimi mapenzi tu.
Ndio.
Hebu leo nimchambe chambe mtu kidogo, hebu niimbie pombe kidogo, hebu niimbie maisha kidogo kwa heshima. Kwa hiyo nitamani kupata muziki wa kila aina, yani nimteke kila mtu.
Mama Nono alihusika labda kwenye uandishi wa ngoma.
Manono sio mwandishi.
Alikuwa na shauri labda anadondosha tu weka hiki weka hiki.
Ya kabla ya kuchagua ngoma, yeye alisikiza ngoma zote pia ni mtu ambaye kwa bwana hii ngoma ukiweke, kama kuna ngoma yake ilimisi kwenye EP mle inaitwa Nikupe. Alikuwa anaipenda sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye tuna share kwa sababu hii ni biashara ndugu yangu, ndipo ninapotafutia ada hapa, ndipo ninapopambania napo mambo mengine yaende. Kwa hiyo ninaposhare naye ninamaanisha haswa.
Akusema zile kuna kitu fulani hujakisema ex wangu anacho.
Hamna, hamna.
Okay.
Hatunaga hayo mambo, tushavuka huko.
Okay. Moja ya kitu ambacho kimewavutia watu wengi ni ile video yako ambayo nadhani si mara moja mara mbili, kila ukienda Bumbuli lazima uishare au ama uende ukamtembelee Ali.
Ali.
Yes. Last time nadhani mara ya mwisho tena umeishare hivi karibuni, comment zikawa nyingi sana za mastaa wa hapa Tanzania, mmoja wapo akiwepo Alikiba akionyesha ni namna gani anakuonea wivu, namna ambavyo unaishi na Ali.
Yeah.
Nikaona pia ukaenda ukamjibu pale vizuri sana.
Yeah.
Ile comment yake ilikuwa ina maana gani? Kwa sababu niliona kama umejibu kwa feeling sana.
Kwanza siongee comment yake, acha nimuongelee mshikaji wangu Ali kwanza. Yeah. Mimi Ali ni mshikaji wangu sana. Tumetoka mbali, ni brother yangu ambaye ananipenda kuanzia hata sina chochote. Tangu naenda na pikipiki kwake pale ananiambia, "Wewe utanunua gari tu wewe, ipo siku tu." Yani ni mtu ambaye mpaka natamani kwamba Mwenyezi Mungu niwekee Ali, maana akiwa Ali hayupo ni rafiki yangu gani ambaye anaweza kuniombea dua, ananiambia mimi nimekuombea jana usiku umefanya nini? Kwa Ali ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu, na hata hapa nilipofika mimi naamini Ali ana mchango mkubwa sana. Na this time around hii pia kubadilisha maisha yake, namjengea mwanangu Ali inshallah, na nitaonyesha inshallah hata miezi mitatu inaweza isiishe. Tuombe tu Mwenyezi Mungu. Lakini kakaangu Alikiba nimeona comment yake imenivutia sana.
Okay. Ali ulienda kumjengea nyumba.
Namjengea Ali nyumba na tushafanya research, ndugu zake ashatupa kiwanja tayari, na fundi ashaenda kufanya pale ratiba kila kitu. Kwa hiyo Mungu akijalia kuanzia wiki ijayo tunaanza na msingi.
Okay.
Yeah.
Nakumbuka pia kuhusiana na Ali ulidokeza kwamba utafanya mipango Ali kidogo na yeye apate jiko, avute jiko. Hiyo mipango ikoje?
Wafa nitakula kukaa naye wapi? Unajua mna mwanamke ambaye hapendi maisha mazuri. Kwa hiyo cha kwanza kabisa mimi bwana, kabla ya kuiaga dunia, natamani sana kumuona mtoto wa Ali. Tamani sana yani tukae tumsomeshe mtoto yule, tumpeleke machuo manini. I wish, yani na wish Mwenyezi Mungu ndo anajua. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kikubwa, acha nimalize nyumba ya Ali, Ali apate biashara hata ya kufanya, alafu mtaona Ali ataoa na nitalika kwenye harusi wallahi.
Vipi, mchumba kashapatikana au?
Bwana, mchumba hajapatikana kwa sababu mimi siwezi binafsi yangu kaza kutoka kumtafutia sana, lakini watu wengi wame request sana.
Bwana. Kwa kwenye mahusiano na Ali.
Nikiingia DM yangu pale watu kibao, mimi naweza nikaishi na huyo kaka tukafanya nini sasa? Sijajua wengine anatania, sijajua anamaanisha, lakini mimi naamini wanawake wanampenda Ali wako wengi sana.
Okay.
Yeah.
Kwa namna ambavyo namuelezea Ali, ina maana kuna vitu vingi sana maybe mmepitia pamoja, lakini pia unafahamu vitu vingi sana kuhusu yeye.
Sure.
Share na sisi ni kitu gani ambacho sisi hatukifahamu, kwa sababu Ali tumemfahamu kupitia wewe. Kitu gani ambacho tufahamu cha Ali?
Bana, kwanza watu ambacho wafahamu, Ali ni mtu ambaye anahitaji faraja ya watu sana. Ni mtu ambaye imefika time, kuna muda aliniambia, yani mpaka anatamani tu niwe sipo, kwamba yani kuna ile kitu alimiss kwa watu sana. Lakini pia Ali, kitu ambacho hajui, Ali ni mtu mzuri sana kaka. Ali anaomba dua vibaya mno. Yaani watu wanaweza kusema mwanangu wewe mbona unapata? Lakini mimi naamini hata 80% au 70 inaweza ikawa pia dua za Ali zinachangia sana. Kwa hiyo Ali ni mtu mzuri sana, alafu watu ambacho kitu kina hakijui bwana, wale watu wanakuwa na ndoto sana.
Kama hiyo ndoto ya kusema Ali sijui anataka aoe sijui nini, ni moja ya ndoto yake kubwa sana yani. Kwa hiyo Ali ana ndoto kama watu wengine, Ali ni mtu mzuri sana. Lakini mimi na Ali pia tumepitia vitu vingi, kwa sababu mimi nimeweza kumjua Ali nikiwa mdogo sana, nasoma primary, tukawa marafiki wakubwa, na ndio rafiki yangu naweza nikasema pekee ambaye kila nikienda lazima niombee dua. Sasa mzee wangu kwenye haya maisha ukipata rafiki anakuombea dua, sio
Kwani Ali ana miaka mingapi?
Ali ni mkubwa sana, anakaribia miaka 40 I think so. Mkubwa sana Ali. Ali mimi yani namjua vile alivyobadilika kidogo tu, alikuwa yuko vile vile. Mkubwa sana vile, kampita hadi kakaangu na wa kwanza. Yeah.
Lakini umeonekana, tukiachana mambo yale kidogo, naona umeonekana kama mbinafsi hasa kwa wasanii wenzako. Kwenye uzinduzi wa Bumbuli umeenda kufanya nyumbani huko, hatujamuona msanii yoyote ambaye alikuwa karibu zaidi ya Aunty Ezekiel ambaye tunajua ni mpenzi wako. Hii ikoje?
Kwanza sio binafsi, wasanii zangu nawapenda sana najua, lakini kule Bumbuli ni mbali sana cha kwanza, lakini kingine pia wangekuwepo wasanii tusingekuwa cha tofauti tena. Umeelewa? Kwa hiyo aim yangu kubwa, wasanii washaona vitu vingi sana, washapata exposure ya kila kitu. Wasanii zangu nawajua, tushatembea mikoa yote hiyo, wana exposure sana, lakini watu wangu wa Bumbuli hawajai kuona hata msanii akitambulisha nyimbo, hawajai kuona chochote kile. Kwa hiyo nilifanya vile na hata wasanii kibao niliwataarifu kwamba bwana, taji support yenu sana, kama mwanangu Mario, mtu ambaye hata baadhi ya idea ananipa yeye na nini. Kwa hiyo nimewashirikisha kwa ukubwa sana, lakini this time around niliona watu wa Bumbuli hebu niwape umuhimu sana. Yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.